Masakara, Masakara, mbona malizi game?
Game gani unataka nimalize?
Game Arsenal na Brentford.
Saka amewin hiyo game mapema sana.
Wapi?
Saka si alikuwa hapo?
Hapana.
Odegaard si amekuwa?
Alikuwa.
Hadi Eze.
Alikuwa.
Eze Bati Kila mtu amekuwa.
Alikuwa huyo. Eh.
Basi nini imefanyika?
Si wamedraw.
Nani anataka ligi?
Eh.
Hii ligi iko open, bwana, niwaambie mtulie. Hii ligi iko open sasa hii. Ati wanataka shot moja unataka kuwin hiyo game shot moja. Unapiga attempt sita, attempt sita peke yake. Hii timu nyingine inakupiga ina ai. Thiago pia ametuuza. Hii game tuna blame tu Thiago. Thiago umetuuza leo. Thiago, Igor Thiago ametuuza. Kwani sababu amekuwa akifunga nani? Kani leo alikuwa na job tu moja tu ya kumaliza game. Itukue tu win tushinde tu 3-1. But ni sawa, sisi tuna enjoy. Bora ni draw. Draw. Tuko sawa. Hata tuko na kwa lose sana.
Ala.
Wa draw kila siku sisi tunachukua. Ligi inaenda wapi? Ligi inaenda na nani? Ligi iko safe. Ligi iko safe. Ligi ni ya Man City.
Martinelli had only one job anyway. Maadui wa Arsenal Timbwakala walikuwa nadhani Brentford itatupiga. Ati walikuwa wamekaza sana Brentford itupige. David Raya ni nani? David Raya ni nani? Bwana David Raya aongezewe mishahara. David Raya aongezewe kichele bwana. Huyu sana okoa bwana. David Raya anaokoa. Kama umekosana na mtu Valentine's Day, pigia David Raya. Mimi nimeshangaa sana. Maadui wamekaza. Brentford wanapiga kichwa, alafu hizo ni wanacheza. Kwani mpira ya kurushwa? Kwani ni handball? Kitu kidogo wanarusha. Kitu kidogo Koyunde. Kitu kidogo Koyunde. Bwana ni mbaya, ni mbaya. Anyway, juu ya meza bado niko. Juu ya meza bado niko. Na timu ni hii. Timu ni hii. Martinelli had only one job. Martinelli had only one job. Uko na bahati sana Martinelli. Martinelli had only one job.
Ai, Luyundi, unalia nini Luyundi?
Kwani hujaona result? Brentford imetufanya ile kitu.
Usilie basi, usilie basi.
Mama yo. Hii Arsenal inanimaliza. Brentford imefanya ile kitu.
Oh, ligi imeenda, ligi imeenda, unadhani sisi ni wajinga? Ati ligi inaenda wapi? Na Haaland ako, Semenyo wako, Foden ako. Ha? Kuna vijana wetu tumetuma huko waende wafanye biashara zao mapema mapema. Ligi inaenda wapi? Ati Arsenal inachukua ligi wapi? Kwani kuna place watu wanapeana? Kwani CDF? Kwani ni bursary? Ligi kwani inapeana kama bursary? Hata hiyo final ya Carabao hawashindi. We are here to watch. Hata hiyo final ya Carabao hawashindi. Hao walifika tu final kimakosa tu. Watatoka hao watu watakufa vibaya. Eh? Ha? Itakaa mbaya. Anyway, sisi tuko sawa. Tunasikia raha. Juu tunajua vizuri hapo gap ni 3 points. Ndugu yetu tumesukuma tu, yani tumesukuma ndugu yetu kwa kona. Atupiganie. Sisi kama Chelsea United. Chelsea City United. Ni mbaya. Adui ni jamu. Adui ni hiyo timu nyingine ya Wajackoyah. Peke yake.
Come on, Noni Madueke. Come on. That's what's up. That's my Arsenal. La Nonzino la Madueke. La first la gole la eda like this. Where are those people that were saying that Noni Madueke cannot score? Where are you? Where are you that were saying that Arsenal cannot beat Brentford? That is the first goal. Wait until we bring even Bukayo Saka and everybody else. We are going for this, baby. We have to win. We have to make sure that we are winning. That is my Arsenal. Fight and fight and fight and believe and fight and fight to the last second until we get a goal. Salute you, my Arsenal.
Madueke ni mbaya. Ni mbaya. Na bado Saka Starboy. Madueke mbona Saka anakuja? Madueke mbona Saka amekuja? Akaweka kichwa kama Gabriel, ni mbaya. Wewe.
Madueke, Noni Madueke, Noni Modizo. Huyu ni Mandem. Already tushaanza kulead. Nasikia Man City ati wanatupea pressure. Pressure gani? Hatuna nerves, sasa hatuna nerves. Sasa tunafikiria tu vizuri. Sasa ni mabao. Noni Madueke goal. Change huwa. Kanyaga.
1 1 1 1 1 1. Twende. Hawafungwi na nani? Bao ishaingia 1-1. Tumebaki na bao ngapi? Tumebaki na ngapi kama Brentford?
Arsenal wakiwin hii game, uniite Chihuahua.
Jiji lazima. Jiji la dhati hawafungwi. Hawafungwi na nani? Hawafungwi na nani? Bao ishaingia 1-1. Tumebaki na bao ngapi? Tumebaki na ngapi kama Brentford? 2-1. Wale ya 3-1. Kayonde ama nikanyonde? Nikayonde ama nikanyonde? Juu akishika ball lazima ifly kama nyonde. Zina fly kama nyonde. Ai. Hey. Hapa tu 1-1. 1-1.
Bana Manchester City, ligi ni yenu. Tutawabaki mpaka mwisho. Ligi mshachukua sana, hata wameanza kuhepa. Wameanza hata waonekani sahihi. Ati wanataka tu kupiga draw ati draw. Draw gani? Hii ni timu inataka ligi, ni kijua leo nimeshangaa. Ni Brentford inataka ligi ama ni Arsenal?
Si Arsenal.
Brentford wanataka ligi ama ni Arsenal?
Bwana, ni Arsenal bwana.
Nani yako top? Nimeona ni kama ni Brentford.
Si ni Arsenal iko top.
Kuna vile ha?
Arsenal wako top.
Si Brentford.
Ni Arsenal.
Nani amekimbiza mwenzake?
Si ni Arsenal.
Arsenal gani imefika? Kwani huko game gani Arsenal inakimbiza mtu? Arsenal inakimbiza timu gani? Bana watu wangu mtulie, ligi tunapatia Man City. Watu wangu mwingie hapo kwa bio guys. Wale wanataka kutengeneza pesa, wale wanajua mambo na forex. Hii si ya boxer. Ingia hapo, kuna link nimeweka hapo juu. Tap your link, join your channel. Hiyo channel bana utafunzwa forex na Godfather of Forex. Moja. East Africa. Anaitwa Godfather of Forex. Hapo hakuna story nyingine. Ingia hapo bio, fanya mambo yako. Ambia tu Godfather basi nifunze kutengeneza pesa. Si ya boxer hii. Lakini ni mbaya hii ligi. Ah, ligi iko safe.
Weke ya mwisho. City.
Chelsea United.
Man City.
Chelsea United.
Asante sana. Inaitwa Manchester City Chelsea United bwana. Sasa ni Man City Chelsea United. Undugu inaisha season ikiisha. Haiishi mapema. Wenye wanangoja iishe. Inaisha season ikiisha. Igor Thiago ndio ametuangusha. Huyu Thiago ndio ametuharibia sherehe. Tulikuwa tumejipanga na mizinga manze. Party ilikuwa imeanza. Igor Thiago anapiga tu juu zote bwana. Hii Arsenal hii imesamehewa sana. We go again at Molineux. We go again at Molineux. Pale kwa Wolves, point hazipatikani hapo pia. Kila mtu apate hata 1-1. Hata 1-1 ya kila mtu. Lakini Igor Thiago jamani, hey, bao 17 umetoa wapi? You had one job. One job.
Ni sawa tu. Mpaka nachanganyikiwa. Mpaka nachanganyikiwa sana. Sasa hizi ni gani sasa tena? Tumeanza kujichimbia mashimo. Tumeanza kujichimbia mashimo tu sisi wenyewe, sisi Arsenal. Hizi ni gani? Tulikuwa hii game tulikuwa tuue mara moja, tushinde mara moja, hizi ni gani? Ai, mpaka nachanganyikiwa kabisa, mpaka nachanganyikiwa. Ani Arsenal, amuoni Man City imeasha mataa iko nyuma yetu. Eh? Tulikuwa tuna gap nzuri 6. Sasa angalia points zimerudi 4. Points zimerudi 4, utaambia nini? Ndaambia nini watu? Ndaanza kusema nini nikipoteza hii kikombe? Arsenal bwana, acha kunipea pressure. Bado sijaoa, bado sijapata hata watoto. Acha kunipea pressure Arsenal.
Brentford, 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 mbarikiwe. Dunia mzima imesema asanti baba Brentford, lakini Potter wewe, asanti kwa kufanya kazi ya Mungu. Igor Thiago kama si wewe, tungechukua tungebaki na points 3 hapo GTech Community. Ai, Igor Thiago umetuchocha, lakini tulikuwa tupige hii Arsenal one shot on target 90 minutes. Hii si kitu ya kubeba ligi, haiwezi beba ligi hivyo. Arsenal points ni ngapi sasa? Ni 4. Ndovu lazima ashuke.
Home kweli. Hii draw tena nao madui watanicheka jamani. Madui wa Arsenal.
Stress ni za nini?
Hiyo draw.
Timu bado ni kubwa.
Hiyo draw.
Tuko juu ya meza.
Tuko juu ya meza bado.
Hatujashuka.
Hey, na sema si Martinez angetufungia.
Atafunga next time. Kuna next time atafunga bao. Twende home.
Twende home aje.
Timu bado ni kubwa.
Timu na bado ni kubwa.
Ni kubwa. Tuko juu ya meza. Season yetu kikombe tabeba. Twende nyumbani.
Madui.
Wasikwambie kitu, nakwambia niko huko chini. Twende nyumbani bwana. Wasikwambie kitu.
Bana, hiyo ni first half. Sisi kama Brentford tuko 0-0. Lakini kitu tunataka kuambia Arsenal, msijaribiwe mrudi second half. Kitu isiwaambia mrudi second half. Bana, mkifanya makosa ya kurudi second half, jua mnakuja kuuliwa. Jua mnakuja kuuliwa na hii timu yangu. First half mmeponea, ni sawa. Lakini second half, hiyo nayo mponei. Hiyo nayo mponei. Mko na chance ya kucancel match na muende na hiyo point moja. Tumewaruhusu tu mseme tu hamtarudi hiyo second half muende na point moja. Lakini mkifanya makosa ya kurudi second half, hata hiyo point moja hamtaiona. Mtajua hii timu yangu hii, hii Brentford hii, ya hii timu ni mbaya. Hii timu yangu ni mbaya na second half, ai tunaenda kuua.
Tufunge na own goal ama tufunge na penalty ama tufunge na penalty ama Zubi auwe ama Zubimendi Matoa malize watu bana. Nasikia watu wanataka kazi Arsenal. Ati watu wanataka Brentford itukazie tusingie 5 in a row. 5 in a row peke yake jamani. 5 in a row peke yake jamani. Tuliwaambia bwana ile ya kupigwa ilikuwa ya mwisho. Ile kupigwa ilikuwa ya mwisho. Na nasikia ni Brentford. Ati ni Brentford. Bwana Thomas Frank ametupatia Mwakenya. Thomas Frank tayari ameshapatia Arsenal Mwakenya. Bwana ni mbaya, ni mbaya. Tuliwaambia Arsenal round yetu tupigwe.
Watu Wangu timu haitabeba ligi, kila mtu anajua, lakini timu itabeba ligi hapo ndio bado tuko na to is either Manchester United au Manchester City ama hata Chelsea. Lakini nataka niwaambie adui tazama ni Arsenal na njaa peke yake. Adui ni Arsenal na njaa. Leo wamemaliza na hiyo set piece, ati king of set piece. Set piece gani? Set piece gani unafunga nayo leo? Uona bana, Kayode pia pimwe, unarusha mpira aje hivyo? Mpira unarusha kwa net. Ah, hapana. Eneo watu wangu mazee, wale wanataka kutengeneza mukuchu. Bwana, ingia hapo kwa bio. Kuna link nimeweka hapo kwa bio. Finya hiyo link yako hiyo channel ya Godfather of Forex. Utafunza forex. Niliwaambia hii si ya boxer. Tafadhali. Na watu wananiambia Masagara nifunze forex. Nimekwambia ukijoin hapo sema tu "Godfather, please help me out to yani mambo ya forex tu nielezee mambo ya forex ni penye natapata mambo yangu. Si ati unaniambia ati Masagara. Oh, si, mimi nikwambia nikisha kupeleka kwa mdosi na kuacha kwa mdosi, mdosi sasa anadili na wewe vizuri. Vizuri, mdosi anajua mambo yake. Mdosi wangu anajua mambo yake. Yeye ndiye anakufunza. Ndio maana inaitwa Godfather of Forex. Mimi si Godfather of Forex, ni huyo ndiye anavyo. Unaelewa?
Kenya mimi nataka kuambia mafans wa Arsenal, msikuwe na pressure. Bado tuko na 4 points clear. Msikuwe na pressure. Hatuna pressure. Hii game tutashinda, hii ligi tunachukua. Hakuna barabara inakosanga potholes. Hakuna barabara inakosanga bumps. Hii ni bumps moja tumepata. But hii kikombe tunachukua. We have the squad, we have everything. Tuko na kila weapon. Lakini anyway, Odegaard umetuseti. Odegaard umetuseti leo. Hiyo midfield umeachia tu Rice na Zubimendi kusema ukweli. Saka sasa alikuwa anakuja kufanya nini? Sema tu kweli, Saka alikuwa anakuja kufanya, lakini mafans wa Arsenal tusikuwe na pressure. Hii kitu tunabeba. Bado tuko on top of the table with 4 points clear. Una get? Bado tuko on top of the table. Hata Man City iwashe mataa aje, hata ikuja aje, hii kikombe tunachukua. Si tutachapa Man City pale nini? Etihad. Hapo tutawachapa, hapo tutawachapa. Sasa bado msikuwe na pressure, tutawachapa. Wacha tuile turekebishe hizi mistake hii weekend turudi sasa vizuri. Tupatane.
Sasa hii ndio tofauti ya Pep Guardiola na Arteta. Hii ndio sasa tofauti. Pep Guardiola game zote za mwisho anafagianga zote, lakini Arteta game zote za mwisho kazi ni kuachilia. Si hata nyinyi mmeona hawezi piga hii Brentford. Na hii Brentford nilipiga bao ngapi? Nilipiga bao ngapi? Na si kuipiga tu, nilipiga na clean sheet. Sasa nataka kuambia mafansi wote wa Arsenal, hii kitu mmeweka kwa akili ati ligi ni yenu, tafadhalini toeni saa hii, toeni saa hii. Hii ligi hamwezi beba, hii nayo hamwezi, hii ni yetu hii. Ya next season ndio hiyo nayo hatutachukua, hiyo nayo hatutawasumbua, lakini hii nayo tuachili, hii nayo tuachili. Lakini Brentford, sijui tutawashukuru aje, sijui tutawaambia aje. Thank you so much, very important.
Arsenal mpo?
Put your money where your mouth one day.
Hamnanga energy. Wapi Manchester United?
Set it, pick up, set it, pick up, when me set it, pick up.
Hello.
Half time, Arsenal 0, Brentford 0. Yaani ni Brentford imegeuka Real Madrid. Brentford wametumwa. Hata kama mnakaza, mkazue kidogo jameni, mkazue. Hii game tuna win tu. Tuta win tu simple. Kama mnakaza mkazue. Brentford imegeuka Real Madrid. Wanatukimbiza hivi ni kama tuko watu saba kwa uwanja. Hey, watu wa Arsenal nawaaminia, mfanye kitu.
So, you want to tell me that my club, the Arsenal, has been held into a very unnecessary draw by Brentford? Brentford! Freaking Brentford! Hey! Hey! This is annoying. This is freaking annoying. On a night when we need to capitalize, on a night that we need to win, on a night that we need to collect 3 points. Now we are allowing Manchester City to be smelling behind us while smiling. My Arsenal, why are you allowing my enemies to have something to talk about? Why are you allowing my enemies to have something to be trolling us about? Why? Collect 3 points. We're in business. We want the Premier League. Why can't we just focus from minute 1 to the last minute? Focus, score, win. Why? For how long will we behave like this, my Arsenal? For how long? For how long, my Arsenal?
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important.
Hata baada ya Brentford kudraw na Arsenal, mimi nawaambia aje watu, mwendo ni aste aste, ndovu ni polepole, ndovu ni polepole, ndovu ni mwache, mna haraka za nini? Haraka za nini? Haraka haraka ina baraka. Mwendo ni polepole, slow but sure. Point moja imeongeza, point moja imeongeza. Na nyinyi mnajua tabia ya Arsenal.
Arsenal wakidraw hiyo ni kama wamepigwa bao 10. Na nilishawaambia awali na mkajionea. And I repeat the same. Arsenal wakidraw sasa ndio makosa. Wakidraw nikiwaambia fadhali hapa wange win na hapa mapema. Wadraw na huko mbele. Lakini hapa wana draw. Sasa nani ako mbele? Ati nasikia wacha ati Tottenham. Watu wakitoka kwa Tottenham sijui ni Chelsea ama nani. Wewe kwa Premier League ni mbaya. Sasa jua vile ndovu ame draw leo, ana win 5 kufuatana. 5 kufuatana. Kama wewe ni mwanaume njoo mzuie. 5 kufuatana Premier League. 5 kufuatana. Anza kuhesabu leo. Tottenham akiwa wa kwanza. 5 kufuatana. Ni mbaya.
Arsenal! Hey! Arsenal, Arsenal, hii ni yenu jamani, tucheze wote. Tunasemaje eti nyinyi ni nani? Failure, failure. Hey! Mtu yake mbele mbele. Arsenal ni nani? Failure, failure. Wewe, wewe, wewe. Hey, ndio huyu. Hey, failure, failure.
Wewe njoo mziki yako bwana, ni nini?
Mbele.
Hiyo draw inauma. Inauma. Eni Wagwena, tupe shairi.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada kushuka maybe ngazi, kushuka maybe ngazi. Asanteni sana Arsenal fans, kushuka juu ya meza maybe ngazi. Hatuwezi shuka juu ya meza. Maadui na dunia nzima ilikuwa nyuma ya Brentford, ilikuwa nyuma ya Brentford. Bwana Brentford anarusha ball sana, wanarusha ball sana. Huyu Kayonde sijui Kayonde anarusha hii kitu sana bwana. Watu wacheze mpira, watu wacheze mpira. Tuliwaambia sisi Arsenal hatuwezi pigwa raundi, kupigwa tulifunga, ile kupigwa tulifunga, hii draw tunachukua tu, tutachukua 1 point. Najua bado team ni hii, team bado ni Man City. Watu angalia na nyuma na nyuma, hatuwezi achia Man City raundi, hatuwezi achia Man City raundi. Na ukidhani itaachia Man City, jua timu yako ndio ni dogo bwana. Kwani iko nini?
Kwani jamaa wa hapa leo rada? Wajakoya. Nataka niwaambie mtulie bwana. Gyökeres anafunga tu timu ya Championship. Amefunga timu gani kubwa? Amefunga timu gani kubwa? Ati oh, wana win nini? Una win nini? Leo amefanya tu kinywele hivi tu. Kazi ni urembo tu anatengeneza kwa uwanja. Lakini kuna maplayers wamemiss Arsenal. Ai, Saka ameingia sijaona hata akifanya kitu. Saka hajaguza ball. Saka anasaka apart. Saka amekuwa akisaka mpira apart. Ai, mpaka mpira kaisha. Martinelli amebaki na goal. Wapi? Bwana, hao watu hakuna kitu bwana. Hii ndio maana tulipiga hii Arsenal. Hii Arsenal timu ndogo sahihi. Hii ni timu ndogo, hata nashangaa wamepiga kina nani. Hii ni timu ndogo inafaa pigwa na kila mtu. Hata bao 3 kwenda juu vile tuliofanya. By then sisi pekee tuliwapiga bao 3. Kwani hizi timu zingine zinafanya nini sahihi? Hii Arsenal inafaa kila mtu anaikanyaga. Timu ndogo hii haiwezi kuwa haijui football. Saka amepotea kwa game, anasaka mpira pati.
Things are getting sweeter, nicer, yummy. Sasa ni masaa ya kutulia. Ni masaa ya kutulia. Chukua popcorn yako utulie uone venye Arsenal wana bottle hii kitu. Ni masaa, ni ile masaa. Kumbe sisi mafans ndio tuko impatient. Yaani tukulikuwa na haraka hati Arsenal watoke hapo juu ya table January. Si mtulie. Ni ile masaa. Ni ile masaa Arteta huwa anajibu maombi yetu. Ni ile masaa Arsenal huwa wanajibu maombi yetu. Si mtulie. Mtulie muone venye hii kitu itafanywa na Guardiola. Ni masaa. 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 Things are getting sweeter.
Bana, Arsenal wameanza kuachilia. Arsenal wameanza kuachilia. Na next nasikia wako na Wolves. Kocha ni mpya. Na kocha mpya pigangwi. After Wolves wako na Tottenham. After Tottenham wako na Chelsea, the world champions. Mnataka kusema watapiga Chelsea? Na kila mtu anajua Chelsea wanatoa kitabu wapi? Si Chelsea wanatoa kitabu kwa ndugu yangu. Carrick ball. Washikane na Liam. Hizo Arsenal itapiga Chelsea kweli? Bwana, sisi tuliwaambia hii ligi ni City, Chelsea, United. Bwana, watu wa Arsenal tuachieni hii ligi. Tuache kusumbuana. Hii ligi nayo hamwezi. Hamwezi beba hii ligi. Si mnajua masaa yetu. Masaa ya Man City ndio hii sasa. Sisi sasa hii timu tukishika ni kuua kuua. Nyike achilieni tu. Sisi nayo hatuluzi. Hatuluzi na hii ligi. Hii ligi hii inakuja huku hii. Hii inakuja huku.
Watu wa Arsenali, saini moja kwa moja hadi kituo cha ulevi, sawa?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe,
Upunguze mawazo.
maana mchana kutwa hata usiku.
Poleni sana watu wa Arsenali, saini moja kwa moja hadi kituo cha ulevi, sawa?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe,
Upunguze mawazo.
maana mchana kutwa hata usiku.
Poleni sana watu wa Arsenali,
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe.
upunguze mawazo.
Lakini kama kuna mtu anafaa kutoka pale Arsenal, bwana, huyu captain wetu Martin Odegaard. I no longer recognize him as my captain. Yaani Martin Odegaard amekuwa hachezi game, we've been winning comfortably. Yaani Odegaard ameingia pale kwa uwanja, hata ile bao tumefungwa, amejifanya amepata injury. Lakini Odegaard unatupima mafans. Bana, sahii Arteta tu toa armband, pea Declan Rice ama Gabriel Magalhaes. Odegaard hajakuwa pale, tumekuwa tukiwin comfortably. Bana, Bukayo Saka na Odegaard tuliwakosea nini? Kwani nyinyi ni agents of progress? Nyinyi enemies of progress jameni. Bana, mimi nimekataa Martin Odegaard. Odegaard atolewe pale, astripiwe nini armband. Bana, pea Gabriel ama Declan Rice. Hatuwezi beba kikombe na huyu jamaa anaitwa Martin Odegaard. Hajazoea kubeba vikombe, eh? Kazi yake anaingia pale kwa uwanja, anapaka mpira mafuta. Unapaka mpira mafuta bana, ushike ball moja, pea nani hapa, Gyökeres afunge bao. Cheza kama Kai Havertz bwana. Bana, mnatu disappoint bana Martin Odegaard. Atolewe tu Arsenal. Mimi hata mimi sasa I no longer recognize. Mbona mrecognize mtu Arsenal? Mimi simrecognize.
Arsenal tumepiga draw na Brentford. Yes, tumepiga draw na Brentford na bado tuko juu ya meza. Nashangaa sana mtu wa Manchester anacheka Arsenal. Mtu ambaye Brentford iliweka bao ngapi? Bao tatu. Unacheka Arsenal aje? Unacheka Arsenal aje? Watu wa Manchester useless bwana, mrelax. Mrelax. Nyinyi Brentford iliwapiga bao ngapi? Bao ngapi? Sisi tumechukua point 4 za Brentford mwaka. Tumewapiga kwetu na wamechukua draw. Wamechukua draw, hao wamekazana sana, hata hawajui kucheza ball. Ni Koyunde kurusha tu, Koyunde kurusha tu. Anyway, watu wa Manchester tunawataka nyinyi. Nyinyi ndio mnakaza sasa, tunawataka nyinyi. Timu bado ni hii bwana. Hiyo Brentford kutushika draw, bado tuko juu ya meza. Hakuna kushuka juu ya meza, kushuka maybe stairs na kupigwa maybe munju bwana. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, unajua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Lakini mimi wanashangaa na mafans wa timu zingine. Mimi wanashangaa na mashabiki wa timu zingine jameni. Yaani wanafurahia sana imepiga draw. Hata si timu ilikuwa inacheza leo, ilikuwa Arsenal vs Brentford. Lakini unapata mashabiki wa Liverpool, wa Man City, wa Chelsea, wa Tottenham, wa Liverpool wanafurahia draw ya Arsenal. Ati wanatuita Wajackoyah, ati hatubebi ligi. Nani aliwaambia hatubebi ligi? Bana, saa zingine pia ni mzuri kupea adui yako furaha, ndio uzidi kumpea nguvu, azidi kuwatch. Ndio mwezi wa tano tukibeba kikombe wasikuwa na excuse. Ndio mwezi wa tano tukibeba kikombe wasishangae walibeba aje kikombe. Bana, mnajua hii Brentford ilipiga Man U 3-1, alafu Arsenal imechukua draw na bado tuko pale mbele na 3 na 4 points. Bana, hii ligi bado ni Arsenal. Mashabiki wa Arsenal msikuwe na wasiwasi. We are still lonely on top of the table. We are still lonely on top of the table. Lakini hiyo draw imenibore. Imenibore. Lakini haini ni sawa, hatuja lose. Kuchukua L ndo tulikataa. L ndo tulikataa.
Adui tulisema ni mmoja na ni hiyo ndovu. Sisi kama City, Aston Villa, Chelsea, United tumefurahishwa sana na hii Brentford, na nasikia next wako na Wolves. Hiyo ni point moja watapata hapo, ama hata wapigwe tena. Wako na Tottenham, alafu Chelsea. Na juu ndugu yangu mpya haizi kubali kupigwa tena na hii Arsenal. Hii imeenda. Premier League ishaenda. Number 1 ni Manchester United, tunakuja hapo. Number 2 ni Chelsea, number 3 Man City, number 4 unless wachague hapo wakiwa na Liverpool, nani ataingia nambari 4? Hakuna game nyingine wanashinda. UCL nao ni ya timu kubwa. Arsenal haiwezi beba UCL. Alafu Carabao watapigwa na ndugu yangu yule original Manchester City. Labda wachukue hizo masani zao wamezoea hizo ma Community Shield. Haiwezi. Ndovu imeanza kushuka. Aya, furaha kwetu.
Wanapanga kunimaliza.
Lakini kama kuna watu wanaumia, bana, si mashabiki wa Arsenal. Tumeinvest feelings zetu pale zote. Yaani wachezaji wetu saa zingine wanatuangusha jameni. Yaani this is the worst performance tumeona pale Arsenal. First half tulikuwa nje totally. Yaani tulikuwa tunakuwa dispossessed. Yaani Arsenal leo tumeamua aje? Tumecheza game gani hiyo surely? Yaani Brentford natukimbiza hivi. Na si hawa si wanataka kikombe, wanatuharibia tu ati Man City wabebe kikombe. Saa zingine Arsenal bana pia tukue serious kidogo. Yaani tunacheza game gani hiyo jameni? Bana, tumeweka pale hisia zetu zote. Tumeweka pale kila kitu, investment, hisia.
Bana Arsenal mtu disappoint. Bana tubebe tu kikombe jameni. Bana Arteta fanya tu juu chini tubebe kikombe. Tumedraw lakini tulikuwa tuuliwe, lakini tubebe tu kikombe tu. EPL ingia pale Emirates Stadium. Bana tunateseka kama mashabiki. Mambo gani? Tutabeba kikombe kweli tukicheza hivi? Yaani tunafika dakika ya mwisho tunaanza kulala kwa darasa jameni. Tuanze kuwa bongo lala. Tuanze kuwa watoto wajinga. Bana Arsenal tuchangamke. Lakini all in all, Mungu ashaweka alama, hii mwaka ni yetu. This is our season. Mafans wa Arsenal msibabaike. Mungu ashasema hii ni yetu.